Naitwa Atanas Kaitan Mionga, ni mshindi wa kwanza wa Stories of Change mwaka 2023. Andiko langu lilibezi kabisa upande wa namna ambavyo tunaweza kama TRA wanaweza wakakusanya kodi wakaongeza zaidi ufanisi, na natumaini kabisa andiko langu litaangaliwa kwa upana na kuanzia hapo basi mabadiliko yatatokea, kwa sababu dhumuni ni kuleta mabadiliko tu. Ukiangalia kuna hii swala kwamba TRA huwa wanatangaza kwamba wanakusanya kodi imepitiliza, yani wamezidi hata ule uwezo wa kukusanya, yani lengo lao lilikuwa kukusanya labda kiasi fulani, wamepitiliza lengo. Lakini kwa watafiti tunaona kabisa kwamba hapana, yani kuna upungufu pale, kwa sababu viwango vya kimataifa vinasema kama mnataka kuwa bora ni lazima mfikie asilimia 15 ya uwiano wa taksi ambayo ni kodi na pato la taifa. Lakini tukiangalia mwaka 2022-2023 inaonyesha kabisa kwamba uwiano sio, haujafika hata asilimia 15, ni asilimia 11.8. Na hata ukiangalia ripoti ya NBS ambayo ni shirika la ofisi la viwango la takwimu hapa Tanzania linaeleza kabisa kwamba toka 2009 mpaka leo hii hatujawahi kufika hiyo asilimia 15. Kwa hiyo mimi nilipendekeza katika andiko langu kwamba TRA sasa warudi kutumia lile pendekezo la IMF kwamba watumie tax to GDP ratio wanapopanga malengo ya kutimiza kukusanya kodi mwaka unaofuata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.